Habari ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu hii inayokwenda kwa jina la SUA SDA Church. Na siku ya leo utakuwa nami mimi ndugu Yohane Meshaki katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha ushuhuda. Na siku ya leo tumebahatika kuwa na mgeni ambaye atajitambulisha jina lake, na baada ya kujitambulisha jina tutaenda katika ombi na kisha kutazama ushuhuda upi huu ambao anatamani kumshuhudia Mungu. Karibu sana rafiki.
Asante sana.
Watazamaji wanatamani kufahamu labda jina lako kamili, unaitwa nani?
Asante mtangazaji kwa nafasi hii. Kwa majina, ndugu msikilizaji, mtazamaji wa chaneli yetu, mimi najulikana kama Bupolo Pogi Chalu.
Naam, barabara kabisa. Nadhani jina lake limesikika na amelitamka vizuri kabisa. Ndugu anaitwa Bupolo Po. Hilo la tatu naamini umepata kulisikia wewe mwenyewe ndugu mtazamaji. Katika siku ya leo tunatamani kumshuhudia Mungu na anatamani kumshuhudia Mungu katika jambo ambalo Mungu amemtendea. Nadhani kabla hatujaenda mbele zaidi, natamani tupate ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, wewe uliye na upendo kwetu, na siku ya leo unapodhihirisha upendo wako katika maisha yetu, tunatamani kukushuhudia, kuwaonesha mataifa kuwa wewe unatenda makubwa kwetu. Kawe nasi katika wasaa huu katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Naam, baada ya ombi hilo, ndugu Bupolo, karibu sana katika kipindi hiki cha ushuhuda. Nadhani wapo wengi wanaofanyiwa mambo makubwa na Mungu, lakini inaonekana wewe umepata shauku kubwa na msukumo kwamba hapana, sitanyamaza mpaka nikawaambie watu jambo alilonitendea Mungu. Labda kwa kwanza, ni jambo gani ambalo hasa Mungu amekutendea? Lipi hasa?
Nilikuwa na changamoto ya ada katika masuala ya elimu yangu, lakini Mwenyezi Mungu katika hizi siku 10 za maombi amenijalia nimepata ada.
Naam, nadhani tunafahamu tumetoka katika maombi ya siku 10 kama kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, na kaka Bupolo anasema kwamba amekuja kumshuhudia Mungu maana Mungu ametenda makubwa katika swala la ada. Nadhani ni wengi wanapataga changamoto hii, lakini yeye ameona ni vema aje aeleze watu kwamba Mungu ametenda. Labda kwa kuanza, kaka na ndugu Bupolo, wakati unafika chuo hapa, ulipata nafasi ya kuwa na mkopo?
Hapana, nafasi ya mkopo sikuwa nayo, nilikuwa na fedha ya kujikimu, lakini kwenye ada sikuwa na fedha yoyote.
Na inawezekana labda tumeenda mbele sana kukuuliza swali hilo, labda nijaribu kukuuliza wewe unasoma kozi gani?
Ndio.
Unachukua kozi gani hapa?
Nachukua kozi ya veterinary medicine katika chuo chetu cha kilimo SUA.
Sawa. Mswahili mwenzangu naona amepata changamoto kusikia Kiingereza hiko. Nadhani kwa jinsi nilivyomuelewa anasoma shahada ya kwanza katika utabibu wa wanyama katika chuo hiki cha Sokoine SUA, na nadhani uko mwaka wa pili kama ulivyokwisha kujieleza. Hivyo amepata changamoto hii. Labda ulipoanza mwaka wa kwanza katika kusomea kozi yako hiyo, kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa inatoa msaada wa mkopo. Je, wewe haukuwa mnufaika wa mkopo huo?
Jibu dhahiri shahiri sikuwa mnufaika wa mkopo huo.
Naam. Kwa hiyo maana yake ulikuja chuo ukiwa hauna mkopo.
Nimekuja chuo sikuwa na mkopo kabisa wowote.
Maana yake wakati unakuja chuo ukiwa unasubiri kwamba wazazi ndio watakuwa wana contribute au kuchangia katika masomo yako.
Kabisa, ndugu mtangazaji.
Je, unadhani kwamba kwa fikra ulizokuwa nazo awali ulipata hofu gani kwamba wazazi hawatoweza kukusomesha mpaka miaka 5 yote itakapoisha?
Wasiwasi ulikuwepo kwa sababu hali za familia zetu kama unazijua ndugu mtangazaji ni hali za chini, kipato cha chini, na ukijalisha mimi nimetokea kijijini. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi, kwa njia gani naweza nikapata ada na maisha yangu ya chuoni yatakuwaje?
Nadhani watazamaji wanatamani kufahamu unatoka kijiji gani, lakini sio swala la msingi kwetu hapa. Tunatamani kumshuhudia Mungu ambaye ametenda jambo kubwa kwa ndugu Bupolo. Labda kwa kuendelea zaidi na kusonga mbele katika swala hili, ndugu Bupolo, labda ulipoanza masomo ada ililipwa vizuri wakati unaanza kama msingi wa utangulizi?
Hapana, ada sikulipiwa hata fedha yoyote, lakini ni wazazi walijibanabana, nikafaulu kufanya mtihani wa semester ya kwanza au muhula wa kwanza.
Amina. Hivyo ukamaliza mwaka wa kwanza kwa uweza wa Mungu.
Amen.
Sasa kwa kuendelea mbele, labda watazamaji inawezekana wamejawa na shauku na bashasha kwamba sasa ni muujiza gani ambao Mungu amefanya, kwamba ulianza hauna ada na hujapata unufaika wa bodi ya mkopo, labda ukasema ukaomba katika maombi ya siku 10, Mungu ametenda nini hasa?
Ninachomshuhudia Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa chaneli yetu, ni kwamba Mungu anatenda mambo makuu kwa watu wake. Amenijalia ada katika hizi siku 10 za maombi, ambayo imekuwa mwendelezo wangu. Ni kwamba katika siku 10 za maombi Mungu huwa ananijalia mibaraka mingi sana sana sana, ikiwepo hili la swala gumu ambalo kwa moyo wangu lilikuwa nitesa, swala la ada.
Nadhani kwa kuzungumza kwako nimepata fundisho kwamba wako watu huwa wanadharau maombi haya siku 10.
Kweli.
Na nimekusikia kwamba ukisema huwa Mungu anatenda mambo mengi, maana yake umekuwa ukishiriki maombi haya ya siku 10 kama ni mbaraka.
Kweli.
Hivyo unawahamasisha wengine pia wachukue kama changamoto kwao. Labda kwa kuendelea mbele kidogo, ndugu Buporo Paul, je, kwa changamoto hiyo ya ada na umesema kwamba umeipata, mtazamaji anaweza akajiuliza swali kwamba ilishuka au imetokea wapi sasa hiyo fedha?
Ndio. Na mwanzo ulisema kwamba na mimi nilikuwa miongoni wa wanufaika wa hiyo mkopo kutoka bodi ya mkopo. Kwa hiyo bodi wa mkopo wameniruzuku hiyo fedha ya kulipa ada katika mlolongo husika.
Hivyo maana yake umepata mkopo wa kulipiwa ada na bodi ya mkopo.
Kabisa.
Je, hilo ni moja kati ya ombi ambalo kweli uliliweka katika maombi ya siku 10?
Nina kawaida ya kuweka maombi ya nadhiri kwamba Mungu nitendee hiki nitakufanyia kitu fulani. Mimi niliweka nadhiri ya kwamba ukinijalia ada katika hizi siku Mungu nitakutolea sadaka yako takatifu. Kwa hiyo Mungu huwa anatenda, ndugu zangu, na kufanya hivi lazima nitendee Mungu sadaka ambayo ni ahadi yangu kwake.
Nadhani tumepata fundisho zuri kwamba Mungu tunapomuomba na kama tukampa ahadi, yani nadhiri kwa lugha uliyoitumia, kwamba lazima Mungu atatenda hilo jambo, maana anatamani apate sifa na heshima zimrudie yeye. Ndugu Buporo, labda tukiwa tunaelekea kuendelea kujifunza kuhusu ushuhuda wako huu, unatamani uwaambie nini kwanza wale ambao huwa wanadharau maombi ya siku 10?
Cha kwanza, wasidharau. Maombi huwa yanajenga hali ya kiroho ya Mungu, na maombi Mungu kupitia maombi huwa anatimiza ahadi zake. Mfano mimi nilikuwa na maombi kwa namna nyingine, huwa natembea katika kitabu cha Mwanzo 32 fungu la 13, Yakobo anaweka ahadi kwamba kwa vile Mungu nimekuona, basi mimi nitakufanyia, nitakutolea sadaka na mimi nitakuwa wako. Kwa hiyo ni kujitoa kwa Bwana.
Amina. Tunachokizungumzia hapa ndugu mtazamaji, hatusemi kwamba usiwe unaomba unasubiri maombi ya siku 10. Lakini tunachokizungumzia hapa ni kwamba ukiwa unaomba kila siku na kumwomba Mungu, ikiwemo na maombi ya siku 10, kwa maana ya kwamba ni maombi ambayo kanisa la ulimwengu limeamua kusema kwamba tufunge kwa pamoja kwa ajili ya kumlilia Bwana. Nadhani tunaona ushuhuda wa ndugu Buporo kwamba Mungu amemtendea. Labda kwa kuelekea mwishoni, ni neno gani ambalo unatamani ulisome liwe shime na nguvu kwa watu wanaokusikiliza?
Tukisoma ndugu mtazamaji, Mwanzo 32, hapo tunapata historia ya Yakobo. Yakobo anapoelekea kwa Esau, anakutana na Mungu, anapambana naye njiani, anambariki, atamwambia atakuwa taifa kuu teule la Mwenyezi Mungu. Ndio hapo akapatiwa jina la Israeli. Ninachokutia moyo wewe ambaye ulikuwa na changamoto kubwa na wasiwasi mkubwa, Mungu atakutatua changamoto yako kwa sababu unamtegemea. Na kwa vile Yakobo aliweka nadhiri, ukinipatia hiyo fursa mimi nitakutumainia zaidi, ukiniokoa na mkono wa Esau nitakutumikia zaidi, mimi nitakutolea sadaka. Na mimi kwa vile Mwenyezi Mungu amenibariki nimepata ada, hivyo Mungu nitamtumikia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Nadhani kwa wewe mtazamaji unaendelea kufuatilia channel yetu hii ya SUA SDA Church, ukatazwi kuendelea kulike, kucomment na kusubscribe kipindi ambacho unaendelea kufuatilia kipindi chetu hiki cha ushuhuda. Labda kitu ambacho nimejifunza pia wakati unaendelea hapo ni kumwekea Bwana nadhiri katika maombi. Lakini pia tunawatia moyo wanafunzi tofauti tofauti walio katika vyuo tofauti tofauti, ikiwemo chuo hapa tulichopo, chuo cha SUA ambacho kiko karibu yetu ya kanisa hili la Waadventista Sabato SUA, lakini chuo kama cha Dar es Salaam Universities na vyuo vingine Iringa na mikoa tofauti tofauti ambao mnatufuatilia, kwamba kama unapitia changamoto yoyote ile, liweke hilo jambo katika maombi, washirikishe wapendwa wapate kukuombea. Labda nikuulize swali, yuko mtu ambaye labda ulijaribu kumshirikisha pia katika kufanya maombi naye?
Na wapo watu wengi ambao nimeshirikishana sana, hususan ni wale ambao nasoma nao kozi moja. Rafiki yangu Peter nimshirikisha kwamba tukafunga kabla ya hizi siku Mungu atende Kazi au mkono wako onekane katika siku 10 za maombi.
Amina. Hivyo ndicho ninachodumu kukushauri mtazamaji kwamba endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa na liweke katika maombi na Mungu atatenda. Na hiki tunachokifanya kaka Bupolo hatumaanishi kwamba tunakuja kujisifia, lakini tunachokuja kukifanya ni kumwambia kwamba Mungu ametenda na hivyo tutaendelea kumtumainia.
Naam.
Labda nikupe nafasi ndogo, una neno gani dogo la kuambia watazamaji kabla sijamaliza kipindi hiki?
Amen. Cha kuambia tu ni kwamba wanafunzi wote ambao wanapitia uzoefu kama wa kwangu wa kukosa huduma ya msingi hususan ada na fedha ya kujikimu katika mazingira ya campus, ni waase, wasimwache Mungu, wadumu kanisani wakililia ahadi za Bwana. Bwana atatimiza kwa wakati wake.
Amina. Nimefurahi sana kuwa na wewe ndugu Bupolo siku ya leo, na Bwana akubariki sana.
Amina sana na mimi. Amen.
Na ndugu mtazamaji, nimebarikiwa pia kuwepo na wewe mtazamaji unaendelea kufuatilia kipindi hiki. Labda nikusisitize tu usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari tofauti tofauti zinazoendelea kurushwa kupitia channel yetu hii. Lakini ninapenda kukukaribisha kufanya uweze kufika katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato SUA, tuabudu pamoja na ninaamini utabarikiwa. Ndugu Bupolo, labda nikualike utupatie ombi na kisha tutahitimisha kipindi chetu hiki kupisha vipindi vingine.
Amen. Naam. Ndugu mtazamaji, tuombe. Mwenyezi, twalishuhudie jina lako kwamba ni takatifu na ahadi zako ni za kweli katika maisha yetu. Mwenyezi, najua hii dunia kuna changamoto nyingi zikiwemo changamoto za ada, kukosa fedha kwa upande wa wanafunzi na changamoto nyingi. Yote haya ni matokeo ya shetani. Tunakuomba uendelee kututia moyo, kutufariji na ukitutimizia mahitaji yetu ya kawaida. Wewe ahadi zako ni za kweli, tunaomba na kuamini utatimiza kwa wakati wako. Naomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Karibu sana na karibu tena katika kaunti yetu.
Asante sana.